Kama hawa watu wa serikalini wanaelewa athari za tunavyojitangaza kwamba nchi yetu ina magaidi. Bado sifahamu kama wao wanaelewa madhara tutakayoyapata kama nchi kwa mataifa ya nje tunavyojipambanua kwamba Tanzania ina magaidi. Hilo lazima watu wa serikalini wakae walifahamu, wafanye tathmini kabisa. Mimi naogopa kwa sababu hii ugaidi, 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 itafika kipindi watu wataogopa kuja Tanzania, kwamba Tanzania kuna magaidi. Tanzania sio sehemu salama ya kwenda kufanya utalii, sio sehemu salama ya kwenda kuishi, sio sehemu salama ya kwenda kuchumbia, sio sehemu salama ya kwenda kuwekeza, kwa sababu kuna magaidi. Na hiki kitu wenyewe government officials ndio wana declare dunia kwamba Tanzania kuna magaidi. Sasa tusije tukaathirika baadaye tukaanza kuvishana kengele hapa kwamba Mwaipaya ndo amesababisha watalii hawaji kwa sababu anakwenda anasema vibaya huko nje ya nchi, lakini naona tunajiharibia sisi wenyewe. Kwa hiyo na uhakika kabisa government officials pengine hawaelewi nini maana ya neno gaidi, a terrorist maana yake nini. Sikuingia muda mrefu sana, lakini niliwasikiliza baadhi wakitoa definition ya gaidi ambayo wako perfect kabisa. Ni mtu anayefanya mauaji kwa raia ambao hawana hatia, raia wema, kwa sababu ya kupata maslahi yake ya kisiasa. Hamza tunamsema gaidi, kamuua raia yupi? Askari polisi sio raia.
Watu ni wenda wazimu.
Ameua askari sio watatu sio wanne na mlinzi mmoja. Kwa hiyo Hamza hakidhi, hafiti kwenye definition ya yeye kuwa gaidi, kwa sababu hajawahi kuua raia wa kawaida kwa sababu za kisiasa. Serikali ituambie Hamza aliwaua akina nani, ukiachilia mbali polisi hawa, na kwa sababu zipi za kisiasa mpaka akawaua watu. Hamza ni mwana CCM, mjumbe wa halmashauri sio ya wilaya Ilala. Anafanya mauaji kwa raia ili anufaike kisiasa. Siasa zipi? Kwa levo ipi aliyokuwepo nayo Hamza mpaka auwe halaiki kwa manufaa ya kisiasa? Kwa hiyo from the beginning kabisa ukiangalia definition ya gaidi unaona kabisa serikali inakosea kumuita Hamza gaidi. Wangetafuta neno lingine kwamba Hamza ni muuaji, amefanya mauaji, ingetosha tu kuliko kumpaka mafuta hayo ya yeye kuwa gaidi. Hilo la kwanza. Lakini nyingine, lazima tujiulize, ni kweli polisi wanayo legitimacy ya kufanya uchunguzi tukio la Hamza, na wakaja na majibu wakampelekea DCI na yeye akaja kwenye public akasema huyu ni gaidi? Polisi wanao huo uhalali wa kuchunguza tukio hili? Wanao huo uwezo wa kuchunguza tukio hili? Niwarejeshe kwenye matukio machache ambayo polisi waliwahi kuwatuhumu watu ama magaidi ama majambazi, lakini ikathibitika sio magaidi na ikathibitika sio majambazi. Tukio la kwanza, mkurugenzi mmoja hivi alikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anaitwa Lwakatare. Baadaye alikuwa mbunge wa Bukoba mjini mwaka 2015 mpaka 2020. Lwakatare serikali iliwahi kusema ni gaidi na wakamshtaki kwa ugaidi. Lwakatare akashinda kesi. Mahakama ikasema Lwakatare sio gaidi. Rafiki yangu mmoja anaitwa Henry Kileo aligombea ubunge kwa tiketi ya Chadema jimbo la Mwanga uchaguzi uliopita wa mwaka jana. Aliwahi kutuhumiwa kwamba yeye ni gaidi kwenye uchaguzi wa marudio Igunga. Kileo mpaka leo yuko mtaani, mahakama imesema sio gaidi. Sasa Kileo kama angekufa, Lwakatare kama angekufa, Serikali ingewaaminisha Watanzania kwamba Lwakatare ni gaidi na ingewaaminisha Watanzania kwamba Heri Kileo ni gaidi. Sasa wasichukue kwa sababu Hamza amekufa ndio sisi watulishe upepo. Watanzania sisi sio wajinga. Yaani hawa jamaa vipi? Yaani wanatuonaje Watanzania? Hamza kafa, hawajamsikiliza, hakuna uchunguzi uliofanyika. Hamza hajawahi kuhojiwa akataja kundi lake la magaidi wenzake. Hajawahi kusema kwamba anafanya masuala ya ugaidi kwa maslahi ya nani. Wanakuja, yani mtu kafa, wao wanakuja wanatuambia gaidi kwa sababu amekufa na hawezi kusema. Hiyo nadhani sio sawa. Hawa polisi waliwahi kutuambia kuna wafanyabiashara wa madini wa kutoka Mahenge. Polisi kupitia SACP Mgawe walituambia kwamba wafanyabiashara wale waliuawa baa wakiwa wanapanga kufanya ujambazi, kwamba polisi walifika baa wakakuta jamaa wanataka wafanye ujambazi, wakawamiminia risasi Sinza, wamekufa. SACP Mgawe akapewa jukumu la kufanya uchunguzi, ni polisi huyo. Akafanya uchunguzi, akaja na majibu kwamba wale bwana ni majambazi, na polisi waligundua kwamba jamaa wanafanya njama za ujambazi, wakaamua kuwaua. Kikwete akasema hapana, mbona uko nje mimi nasikia vitu vingine. Akaunda tume. Nadhani ya bwana mmoja anaitwa
Jaji Kipenka, Jaji Kipenka Musa, Jaji Kipenka Musa.
Bageni. Ya, Kipenka. Yes, Jaji Kipenka. Jaji Kipenka akafanya uchunguzi na jopo lake, wakaja na majibu tofauti kwamba wale jamaa hawakuuawa Sinza na sio wajambazi, wale ni wafanyabiashara wa madini, walikuja Dar es Salaam kuuza madini yao, na pale walikuwa na fedha zaidi ya milioni 200 na baadhi ya madini. Polisi wakashtukia huo mchongo kwamba hawa jamaa wana hela, hawa jamaa wana madini. Wakawachukua Sinza pale, wakawapakia kwenye gari la polisi, wakaenda kuwaua kwenye msitu wa Mabwepande. Ndio majibu ambayo Jaji Kipenka alikuja nayo. Bageni, mmoja wa mapolisi, akahukumiwa kunyongwa. Sasa tuje kwenye tukio la Hamza. Hamza hajamuua binadamu mwingine, raia wa kawaida hajamuua. Hamza kaua polisi na mlinzi mmoja. Kwa nini Hamza aliua polisi tu na hajaua raia waliokuwa kwenye daladala, waliokuwa wanapita na baiskeli na pikipiki na bajaji, wanaotembea kwa miguu? Kwa nini yeye aliwalenga kuua polisi tu? Grupu hili hapa, hii room tunayozungumza, hii club ni ya critical thinkers. Hebu tunavyochangia tujaribu kufikiria kwa kina. Kwa nini Hamza hakuua mtu mwingine yoyote, kaua polisi tu? Kwa akili ya kawaida tu unapata mashaka kwamba hapo kuna shida. Yaani Hamza alikuwa na shida na polisi. Kwa nini Hamza alizungumza akasema mwambieni Sirro sio hivi na hivi? Nadhani kila mmoja amesikia ile clip maneno yake. Kwa nini amemtuhumu Sirro na sio mtu mwingine? Lakini la tatu, Hamza aliuawa kwa a hail of bullets, kapigwa risasi chungu nzima. Hamza hakupaswa kuuawa na polisi. Hamza ilipaswa ajeruhiwe na polisi, wamkamate akiwa hai, hata akiwa mahututi, wamtibu, wamhoji, aseme kwa nini ameua polisi, dhamira yake ni nini na ni nani aliyemtuma kutekeleza mauaji. Hamza yule ni shooter, he wasn't a killer. Mimi Lyenda leo naweza nikasema nataka kumuua mtu fulani, lakini nikamchukua Mwaipaya, nikamwambia Mwaipaya atekeleze hayo mauaji. Mwaipaya akienda pale yeye anamshuti tu yule mtu. Who's a killer? Lyenda is a killer. Mwaipaya is a shooter. Kwa hiyo Hamza ilipaswa awe mzima, aseme ametumwa na nani kufanya yale mauaji. Sasa ukiangalia hivyo vitu vitatu, maneno aliyoyasema dhidi ya mheshimiwa IGP, polisi kuuawa wao tu na sio raia, Na polisi kumuua yule jamaa kwa risasi nyingi. Unaona kabisa polisi hawakupaswa kufanya uchunguzi wa hili tukio, na wengine tulilisema ilitokea mwanzoni, polisi wakae pembeni. Mheshimiwa Rais asiruhusu polisi wachunguze tukio hili, aunde tume kama Kikwete alivyounda tume ya Jaji Kipenka. Tukio hili lina maslahi na polisi, yawe negative au positive. Kwa nini waliuawa wao tu na sio raia wa kawaida? Sasa polisi wamefanya uchunguzi wakati wenyewe ndo Hamza aliwatuhumu, na sisi wote tunaona waliouawa ni wao tu. Wamefanya uchunguzi, wanakuja na majibu, wanakwenda wanampatia DCI. DCI bila haya anatoka kwenye public anasema Hamza gaidi. Nani kathibitisha kwamba Hamza ni gaidi? Tanzania lazima tubadilike. Mtu akikamatwa na kosa, he or she is innocent until proven guilty. Huyo ni mtuhumiwa tu mpaka mahakama iseme kwamba huyu kweli alitenda ili kosa. Hamza angekuwa mzima tungeweza kujua, pengine alikuwa unsound minded, pengine alipata taahira ya akili kipindi kile anafanya yale mauaji. Leo hii mimi naweza nikafanyiwa tukio hapa na mtu sasa hivi, nikachukua bunduki au shoka nikampiga shoka mtu yule akafa. Mimi nikienda mahakamani, mahakama inaweza isinichukulie mimi kama ni mada, watanifunga mimi kama ni manslaughter, kama nimeua bila kukusudia, kwa sababu nilikuwa shocked na tukio. Hamza mpaka anawapiga risasi polisi alikuwa shocked pengine na tukio fulani fulani. Lipi? Sasa wengi wanazungumza alizulumiwa pesa na polisi, alizulumiwa pesa sijui, alizulumiwa sijui madini na polisi. Sasa inapotokea mazingira kama hayo, mtu anakuwa shocked, akili zinaweza zikamruka akafanya tukio lolote lile. Sasa mtu kama huyu tusimchukue kama ni madara, tusimchukue kama ni terrorist. Lazima tuangalie wakati anafanya tukio akili yake ilikuwaje. Jibu tungelipata kama Hamza asingeuawa na jeshi la polisi, kama Hamza angejeruhiwa ili akapimwe akili yake na uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo mimi ni wasihi jeshi la polisi na serikali kwa ujumla, tuwe makini kufanya haya. Watanzania sisi sio wajinga, tunauelewa. Leo hii wote tunafahamu Mdude Nyagali polisi walimkamata na dawa za kulevya, si ndio? Mahakama ikasema hapana, polisi ndio waliweka madawa ya kulevya kumlengesha jamaa, kumkamatisha. Mdude angekufa mpaka leo Tanzania na dunia tungejua Mdude alikuwa mfanya biashara wa madawa ya kulevya.